Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mimi ni Mwafrika, wewe pia ni Mwafrika, na hii ni sauti kutoka Afrika. Ladies and gentlemen, who is ready for RAYVANNY Vanny Boy new album Sound from Africa?
Sound from Africa.
Jamani, vinu vinaenda kunuka. Hii ni album mpya kutoka kwa Vanny Boy RAYVANNY. Ni kijana mdogo kabisa mwenye ndoto kubwa. Ni kijana aliyezaliwa mwaka 1993 tarehe 22 ya mwezi Agasti, mwezi wa 8, huko jijini Mbeya. Alitambulika rasmi kwenye kiwanda cha mziki huu wa Bongo Flava mwaka 2016. Miaka mingine yoyote alikuwa na haso kutambulika, ila akatambulika rasmi mwaka 2016. Tunaweza kusema mwaka 2016 ndo akawa RAYVANNY Vanny Boy, akatoka kwenye ule Raymond ambao alikuwa nao zamani, akaja kwenye RAYVANNY Vanny Boy. Alitoa ngoma yake ya kwanza mwaka huo huo 2016 baada ya kutambulishwa rasmi kama msanii mpya chini ya record label kubwa barani Afrika, naizungumzia record label ya WCB Wasafi. Tangu mwaka huo 2016 mpaka leo hajawahi kutoa albamu yake yoyote ile, na alikuwa anaisuka hii album ya Sound From Africa. Tukisikia kweli tusikie hii ni sauti kutoka Afrika. Mimi binafsi nina hamu kubwa sana ya kumsikia au kuisikia hiyo album mpya kutoka kwa Vanny Boy RAYVANNY, na uelewa vizuri uwezo wa RAYVANNY. Ni msanii mzuri sana, ukianzia uandishi anaandika sana, ukija kwenye kipaji ndio usiseme. Ni wasanii wachache sana ambao huwa wanazaliwa wakiwa na talent ya muziki kama Vanny Boy RAYVANNY. Baadhi ya wasanii huwa wanajifunzia tu kubwani kuimba, alafu wakishajijua bana nina uwezo wa kufanya ngoma moja mbili tatu, basi wanaingia kwenye muziki, alafu ukipita muda kidogo tu anapotea kwenye ramani. Ila Vanny Boy RAYVANNY aka Chui ni msanii aliyezaliwa na kipaji cha muziki. Ana uwezo mzuri wa kutunga mashairi, ana uwezo wa kuimba nyimbo nzuri, ana uwezo wa kuimba hit song, ana uwezo wa kuimba mapiano, ana uwezo wa kuimba bongo flavor, ana uwezo wa kuimba kila aina ya muziki ambao unaifahamu. Vanny Boy RAYVANNY anaweza kuimba. So ni msanii ambaye ana talanta ya muziki. Kipaji chake cha muziki kila mtu anakifahamu vizuri. Kuna baadhi ya watu pengine wanaweza kumchukulia poa Vanny Boy RAYVANNY. Kabla sijaiongelea albamu yake yenye ngoma 22 ya Sound From Africa, naomba kidogo nikujuze ukubwa wa RAYVANNY uko wapi, cause kuna baadhi ya watu pengine wanaweza wakaanza kuniambia Middlesimba bana, RAYVANNY msanii wa kawaida sana. Ndugu yangu, my friend, RAYVANNY ndo msanii pekee kutoka hapa East Africa mwenye tuzo ya BET. Nadhani watu wengi mnalifahamu hilo. Alichukua tuzo hiyo mwaka 2017, msanii pekee kutoka hapa nchini Tanzania, sio East Africa jamani. Kuna wasanii wengine kutoka nchini Uganda walishachukua tayari tuzo hii ya BET, lakini kutoka nchini Tanzania yeye ndiye msanii pekee ambaye ana tuzo ya BET mkononi kwake. Ukiachilia mbali tuzo hiyo ya BET, cause kuna baadhi ya watu wanaweza kusema Middlesimba bana alibahatisha huyo. Naomba nikujuze tu kwamba Vanny Boy RAYVANNY aka Chui ndiye msanii pekee mwenye international tuzo nyingi kutoka hapa nchini Tanzania ukimtoa Diamond Platnumz. Yani anaanza Diamond Platnumz, anakuja Vanny Boy RAYVANNY, alafu ndo anakuja wasanii wengine. Jamani, tukiongelea international awards tunamaanisha tuzo kama African Music Magazine Awards, tuzo kama African Entertainment Awards USA, tuzo kama MTV Africa Music Awards na tuzo nyingine kadha wa kadha ambazo wewe unazifahamu kama hizo BET na tuzo nyinginezo ambazo wewe unazifahamu. RAYVANNY Vanny Boy aka Chui ukimtoa Diamond Platnumz ndiye msanii mwenye tuzo nyingi za international kuliko msanii yoyote hapa nchini Tanzania. Hilo liko wazi kabisa. Lakini pia tukija kwenye digital platforms, tuanze kwenye mtandao wa YouTube, ndiye msanii wa pili namba 2 hapa East Africa mwenye idadi kubwa ya wafuasi au subscribers wengi kwenye mtandao wa YouTube. Jamani, atupigipigi kelele, tunaenda na data. Anaanza nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, yeye kidogo yuko level nyingine. Anakuja Vanny Boy RAYVANNY mwenye subscribers 2.4 million, alafu anakuja watatu ni Harmonize ana 2.25 million. So RAYVANNY yuko nambari 2. Inabidi ujue ukubwa wa RAYVANNY uko wapi. Kingine sasa, ndiye msanii mwenye idadi kubwa ya wasikilizaji kwenye mtandao wa Boomplay. Ukienda kule RAYVANNY anaongoza, ana wasikilizaji zaidi ya milioni 19.9, wanaelekea milioni 20. So up to now ana 19.9 million streams. Anafuatiwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava mwenye wasikilizaji milioni 18.5, alafu ndo anakuja Zuchu ana 15.1, alafu ndo Harmonize ana 11.2. So hapa jamani tunaenda na data. Hiyo ni kutoka kwenye mtandao wa Boomplay. Tukienda kule Audiomack, alafu hapo kumbuka alikuwa hajaachia album, yani kuachia kwake ngoma moja moja, lakini ndo anaongoza kule Boomplay. Unaweza kuona ukubwa wa RAYVANNY uko wapi. Na kujuza tu kidogo ili kwa wale watu ambao pengine wanamchukulia RAYVANNY poa waujue ukubwa wa Vanny Boy uko wapi. Tukienda Audiomack bana, kule anaongoza nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ana total plays milioni 33.8, anafuatiwa na Harmonize ana milioni 22.5, alafu Vanny Boy RAYVANNY ana milioni 15.7. So inabidi uone ukubwa wa RAYVANNY uko wapi. Hapa tunaenda na numbers. Ni msanii ambaye yuko kwenye ile A list ya wasanii wakali kutoka hapa East Africa, sio nchini Tanzania peke yake, kutoka hapa East Africa. Muda si mrefu anakwenda kuachia albamu yake mpya inayoitwa Sound From Africa. Ina jumla ya ngoma 22. Ni ngoma nyingi kweli kweli, na ametujuza kwamba kwenye hiyo album kuna kila aina ya muziki. Ameimba kila aina ya muziki. Ni msanii mwenye uwezo mkubwa sana na ana uwezo wa kufanya kila aina ya muziki ambao uko hapa duniani. Kama anafanya mpaka kizomba music ya huko nchini Angola, anafanya sijui ya mapiano, atashindwa kufanya muziki gani huyu jamaa? So kwenye hiyo album tegemea kusikia ngoma zenye ladha tofauti tofauti. Bongo Flava utaisikia humo ndani, utasikia kila aina ya flavor ambayo wewe unaitaka. Nigerian flavor najua lazima atakuwa amemix humo ndani ili kuwakamata wa Nigeria, na kila aina ya muziki ambayo wewe unaitaka na imani kabisa utaipata ndani ya albamu hiyo mpya kutoka kwa Vanny Boy RAYVANNY, Sound From Africa. Siku ya leo ameposti picha, I don't know kama ndo cover ya albamu hiyo, ikiwa imeandikwa Sound from Africa. As you can see, hii ni sauti kutokea hapa Afrika, alafu akaandika caption ifuatayo: my first album in my music career, thanks God for this one. So imekamilika kabisa, kitu ambacho kinasubiriwa hapa ni kuachiwa Sound from Africa. Nione comment yako tuiachie. Jamani, mimi nilitaka nije hapa nikujuze tu kwamba albamu hiyo mpya kutoka kwa Vanny Boy RAYVANNY ya kwanza inategemewa kuachiwa muda wowote kuanzia sasa. Kamka wakula na subscribe kwenye YouTube channel yetu ikitoka tu, basi mimi nitakujuza on time kabisa. Majina yangu naitwa Middlesimba. Till the next time.